BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Watu wengi hasa wanyonge walitamani mwezi usionekane Jumapili ya mwezi 29 kwa sababu walikuwa hawajakamilisha maandalizi ya sikukuu. Wazungu wanasema Blue Monday, Jumatatu ya buluu. Unaweza kusema kuwa ilikuwa Jumatatu ya heri na baraka kwa wananchi wa vijiji vya Matemwe mkoa wa Kaskazini au Unguja. Jumatatu hii ilikuwa na sifa kadhaa. Kwanza, mwanzo wa mwezi wa tano, yani tarehe mosi, siku ya mapumziko ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi ulimwenguni. Lakini pia mwezi 30 Ramadhani, siku moja kabla siku ya furaha ya Idil Fitri, baada ya Waislamu kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faraja ikawashukia wananchi wa vijiji vitatu baada ya taasisi ya misaada Aljanna Hand kuibuka na swadaka ya shehena ya nguo, misahafu, vijuzuu na vitabu vya kusomea skuli. Vijiji vitatu vya Kijambani, Kijagi na Kijini ndio walionufaika na neema hiyo. Maalim Mtumwa Sefu Amur ni mwenyeji na amiri wa vyuo vya kuhifadhi Qur'ani mkoa wa Kaskazini Unguja. Anaeleza jinsi msaada huo ulivyookoa jahazi.
Tulikuwa na mayatima, tulikuwa na watoto wadogo, tulikuwa na wanawake, tulikuwa na watu wazima vile vile. Alhamdulillah, wamepata sadaka vizuri na zoezi limekwenda vizuri. Na pia tunatoa wito kwa wale ambao waliokuwa wana uwezo basi wafike huku waje kusaidia maeneo haya ya shamba shamba huku, ambayo maeneo yako ndani ndani, ambapo watu wa mjini inawezekana hawakujui huku. Na alhamdulillah hawa ndugu zetu walikuwa hawakujui, lakini kupata uwenyeji alhamdulillah wamefika katika maeneo haya ya Kijambani, yani Matemwe Kijambani ni sehemu ambayo ni nadra kumfika mtu na hakujui mtu yote kama hajaonyeshwa na hajapelekwa.
Mwenye macho haambiwi tazama. Hapa pana ibra kubwa ya kuwakumbusha wenye uwezo, iwe taasisi binafsi au serikali, kupiga moto maprado, kwani miongoni mwa changamoto za wananchi hawa ni makazi bora na sio bora makazi.
Yale makazi ya nyumba zao ni za maajabu maajabu kusema ukweli. Lakini vile vile kama tulivyoona kwamba katika kikundi hichi kilikuwa kinatoa nguo, nguo vile vile ni tabu sana kwa wao, chakula la halikadhalika, chakula kwa wao ni shida kabisa, kwa sababu ni watu ambao duni, watu ambao hawana kazi, wanategemea kilimo, lakini kilimo chao ni mwaka hadi mwaka wapande mihindi, angalau migomba miwili mitatu, lakini ndo hawana uwezo kama huo. Kwa hiyo chakula, nguo na malazi, yani makazi kidogo mtihani kwa wao.
Pamoja na kidogo walichokipata, wananchi hawa wanayepi kwa taasisi ya Aljanna?
Sihaba tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin, kwa msaada tulioletewa. Mwenyezi Mungu atujalie, awajalie na wenyewe wakuleta, awape nguvu na moyo, watuletee nyingine baada ya hizo au kuliko hizo watuletee.
Tunakushukuruni sana kwa kutuletea msaada huu. Inshallah Allah akuwezesheni, kama ni wafadhili wetu mtuletee huu na pia mtuletee mwingine msaada inshallah. Karibuni tena.
Tunashukuru sana kwa kutuletea msaada huu. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na mwakani mtuletee tena.
Aljanna Hands ni taasisi ya kiraia inayojishughulisha na kutoa misaada kwa mayatima na watu wenye mazingira magumu, zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hata katika miezi ya kawaida.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.